Yuko wapi jamaa?
Ameondoka.
Wewe ulikuwa umelala?
Hapana.
Ah, alikuwaga kweli?
Ndiyo, amesema anaenda kazini.
Anaenda kazini mbona? Leo kazi ipo kweli leo?
Mimi sijui ndo alivyoniambia.
Sasa shemeji. Wakati mwingine anatakiwa kuwa mjanja, kuwa makini. Sasa wakati wote tu anaenda kazini, muda wote. Yaani wewe akikwambia nenda kazini basi umuhoji vizuri. Kwa sababu mimi sijasikia kama leo kazi kweli, leo kazi kweli, leo siku ya kazi kweli, leo sisi tunafanya leo kwa sio ofu yetu. Kwa hiyo ina maana hivi maisha yenu yamenyoka hivi kama treni.
Ndiyo.
Ah. Shemeji bwana, kwa kweli jamani, kwa kweli. Unajua shemeji umependelewa? Mwenyezi Mungu kwa kweli shemeji. Maana sauti unayoongelea hii, sauti unayoongelea nyororo, sauti iliyonyoka, sauti haina mabonde, sauti haina milima, sauti yani natoka kama natoka pangoni. Ah, jamani. Kwa hiyo yule ina maana yeye rafiki yangu yule, katika maisha yenu vipi, mambo yananyoka au ndo mambo yake ya hovyo hovyo, yaani ndo kama hivyo kuagaaga tu bila mpangilio? Anakutunza sasa?
Yupo vizuri.
Yuko vizuri?
Anatunza, anajali. Ndio hivyo.
Ah, na kweli vitu anavyokununulia vya kueleweka.
Vitu vya bei bei.
Hivi mlikuja kuoana mwaka gani?
Mwaka jana.
Hivi mwaka jana tu?
Ndiyo.
Kumbe ndoa bado mpya.
Ndiyo.
Ah, jamani. Watu wampata bahati jamani.
Kwani shemeji dada yupo wapi?
Eh?
Dada yupo wapi?
Ah, sasa unajua kuna kipindi mtu unatamani unyoshe miguu. Nimemwacha nyumbani. Nikaja kumwangalia rafiki yangu hapa ili kupanga mipango ya kueleweka. Alafu na yeye hajasema kama leo, maana mimi ndo mwenyeji wangu, yeye na mambo yangu yeye na mambo yake najua mimi, mambo yangu anajua yeye. Nashangaa kuja hapa ghafla kaondoka. Wakati leo ilikuwa sio ratiba hiyo. Leo ilikuwa sio ratiba ya kazini.
Kwa hiyo hajakwambia kuwa anaenda kazini?
Hajaniambia yani yeye, yani mimi ninachokifahamu kingine, yeye anachokifanya kingine. Sielewi hapa kuna nini hapa. Hapa kuna nini?
Sijui, atakuwa ameagizwa tu. Kwani shemeji una matatizo gani?
Kwa hiyo mimi bwana nataka ndoa za watu zikae katika msimamo uliotakiwa. Wakati wa hofu iwe hofu kweli. Mtu unakaa na mpenzi wako nyumbani, mnatulia, mnapanga bajeti ya mipango yenu ya maisha, mnakwenda katika utaratibu ulionyoka, na mtu ampende mwenzake inavyotakiwa. Bwana, asiwe mtu ambaye kigeugeu. Ndio sipendi mimi. Unaelewa? Na kuna siku nitamweka kikao nimueleze mambo haya.
Sawa.
Unajua?
Ndiyo.
Kwa sababu wewe ulivyo hivyo unatakiwa kutunzwa na sio wa kudanganya danganywa. Hicho kitu sikipendi. Ukweli sikipendi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu wewe umeumbika.
Ndiyo.
Unaelewa? Hivi nyinyi mlivyooana ilianza kutoka barua kwanza au mmeoana ghafla?
Ilitoka barua baada ya hapo posa na harusi.
Mlifanya harusi kubwa ya kueleweka sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Shemeji wala. Unajua shemeji, majibu yako unavyoitikia kama mtoto. Ai jamani.
Sasa shemeji usiniguse hivi, akija rafiki yako si atahisi vibaya.
Ah. Shemeji yako anataka umpende kama jicho lako unavyolipenda. Maisha haya ni mfululizo wa matatizo. Isipokuwa kuna chembe ndogo ndogo za raha. Yule hivi yule, ngoja nikuulize kitu. Hivi yule kazaliwa mwaka gani?
Wewe unajua?
Sijui.
Unajua ni mkubwa sana. Senga ni mkubwa isipokuwa yani mwili wake alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Ah, amependelewa sana. Unamwona kama mdogo, yani yule, lakini ukimtazama mimi na yule, unaweza kuona kama mkubwa. Lakini yule yule kingwangwa wanaita mti mkavu hauchimbwi dawa, yule mkubwa yule. Yule kama yani yule ingekuwa kama kwenda sawa katika maisha, yule ndio angekuwa mume wake yule mke wangu mimi. Kwa sababu wale ndio wanaenda naendana wale, yani miaka yao. Nipe gonga. Gonga eh. La
Lakini shemeji,
mimi kwanza yule kanibembeleza kuja mjini mimi. Kwa sababu mambo yangu akaninyokea sana kule kijijini. Kule mambo yangu akaninyokea kule hatari. Balaa yani kule mimi. Alafu kijijini wanawake waligombana sana. Wakataka kumuoa yule. Alifanywa fitina na wadada yule. Mimi bwana nilikuwa na mvuto pale. Pale kijijini.
we shemeji. Kwani una matatizo gani?
Napoongea matatizo yangu mimi, yani injection powder, yani mvuto na mshawasha, na uwashawasha, yani na washwawashwa, yani najiona navutika kuongea na shemeji yangu, navutika, na nikivutika nawe shemeji uvutike. Kama shemeji yako akupenda mazungumzo, sasa nakupenda vipi? Yani mazungumzo, kuongea. Na wewe nipende, mbona unakuwa kama hauna kuzi?
Kwani ulikuwa na shida naye?
Nilikuwa na shida naye sana, lakini sio sana sana. Hata nilipokuwa sijamkuta sio mbaya sana. Nilikuwa na naye lakini sio mbaya sana, yani sio mbaya sana. Isipokuwa sijawahi kuongea naye kwa muda mrefu.
Basi karibu ukae ndani nikupe maji, soda.
Ndani basi naingia kwa hapa. Hapa hapa panda hapa hapa. Shemeji, njoo kwanza basi. So hapa hapa kaa hapa basi.
Mimi sifikii. Ndiyo.
Bebe.
Hapana.
Ah, shemeji basi. Kubebe basi.
Hapana, sitaki.
Najua mwenzako, mimi nikimpenda mtu, awe ndugu yangu, awe shemeji yangu, awe jirani yangu, nampenda mpaka namba ya mwisho. Kwa sababu upendo unahitajika sana kwa Mungu. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe.
Je, dadangu nampenda?
Unaelewa? Nani?
Dada yangu.
Ah, nampenda. Wewe tabia yako, tabia ya mtu lazima avutike kuongea na wewe. Lakini yule amekaa kama bouncer, tatizo lake yule. Kidogo tu ashakushika. Unaelewa? Wewe unamfanyia hivyo sasa.
Hapana.
Ndio ninachokipenda mimi hicho.
Ha?
Na kizuri kula na ndugu yako.
Toba. Kwani wewe shemeji, mbona dadangu mpole tu, wewe ndo mkaidi.
Kumbe mjui yule. Mpole yule. Yule mpole.
Ndiyo.
Juzi juzi hapa tumetoka kugombana kufutana na mashavu hapa. Yule kwanza mvivu. Tabia ya yule uvivu. Yule bwana ukimwambia maneno mara moja asikii mpaka umwambie mara 100. Usiku mchana yeye mbishi. Utakachokiomba akifanikishi. Umeelewa? Ukisema basi leo naomba maji ya kuoga ya moto. Ah, si mimi nimechoka. Basi leo ndo nani, basi naomba viazi vya kuchemsha. Nacho nimechoka. Ukimwambia leo bwana naomba angalau basi leo nama miogo tu isiyokuwa na nazi. Nimechoka. Sasa wewe Senga unafanya nini? Ndio maana mimi nakupenda wewe tabia zako. Na kuna kipindi hapa bendera inaweza kapanda ghafla, bendera ghafla inaweza katokea tu ghafla, mapinduzi ghafla.
Basi sawa, msalimie dada.
Mimi naenda kuendelea na shughuli zangu.
Hakuna siku jina tabadilika baada ya dada. Kuna jina utamwita yule.
Unamaanisha nini shemeji?
Tutaweka muunganisho eh?
Unamaanisha nini?
Si ndugu yako utamwita ndugu yako baada ya dada. Ndugu yangu msalimie, msalimie ndugu yangu, jamaa yangu, msalimie, msalimie. Hatari. Ah, jamani una mwili laini. Unatumia nini? Mafuta ya nazi, mafuta ya uto, mafuta
Mafuta ya kula.
ya kula.
Shemeji.
Sasa shemeji,
Mashemeji wa siku hizi jamani.
mashemeji wa siku hizi wana moyo mzuri, wana roho ya nyama. Mashemeji wa siku hizi wana roho ya kibinadamu. Roho sio mtu mwingine anamwambia mtu shemeji yake alafu haeleweki vizuri na shemeji yake ampokee vizuri. Wewe mimi nipokea vizuri ndio ninapopenda. Ubinadamu unao. Wewe ni mtu. Katika watu wewe ni mtu. Mtoto mfupi tu namba 8. Yaani shemeji yangu namba 8, shemeji yangu namba 8. Utanielewa lakini.
Sasa shemeji?
Unanielewa leo kidogo? Au hujanyoka vizuri? Kuna siku tutaongea vizuri. Kuna siku tutaongea vizuri. Kama siku yani tunapata nafasi kubwa kuliko hii, tutaongea vizuri. Na utanielewa tu. Unaelewa? Mimi naenda vice versa. Uongo shemeji? Shemeji wewe, kidevu chako kwa kweli kama mtoto uliozaliwa leo. Sasa unanisindikiza?
Hapana shemeji, nina kazi huko ndani, nitaunguza mboga. We nenda tu. Kwani ulikuwa na shida naye kubwa sana?
Eh? Ah, wewe achana naye kwa sababu mimi sina shida naye sana, lakini kwa nini kaondoka kazini wakati leo tunapumzika?
Ulikuwa na shida naye?
Ndio hicho tu tunachopumzika, twende kazini. Yeye ameenda kazini.
Basi sawa, akirudi nitamwambia.
Nashangaa. Hayo mambo simwambie. Mambo haya tumeongea mimi na wewe kwa sababu kimwambia mwambie utamuuzi. Yule ana hasira. Ndoa utakuja kuitayumba.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Mimi nishakwambia hayo mambo, wewe tulia. Tutapanga yetu nukulinde.
Je, kama alikuona?
Ha?
Je, kama alikuona?
Kama aliniona?
Ndiyo.
Kama aliniona si kwani mimi hapa mgeni.